Jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Asante kwa ajili ya mchana huu wa leo. Tunakushukuru kwa sababu sio kwa bahati mbaya umetufanya sisi kuwa Watanzania. Sio kwa bahati mbaya umetupa majira kama haya. Ninaomba mimi pamoja na wenzangu wote, e Bwana, sasa tupokee kile ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili ya mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mtakumbuka wote last week but one, ile nyingine nilikuwa na somo hapa linalosema juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Na leo nataka kumalizia sehemu ya pili ya somo hili, juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Weka juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Na vipengele tulivyokuwa tumevisoma vilikuwa vinatoka kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 58. Biblia inasema namna hii: basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tuliongea mambo mengi wiki ile iliyopita, na kimsingi ziko hali au yako mambo mengi yanayowafanya watu watikisike, yanayowafanya watu wadhoofike katika swala la kumtumikia Mungu wao. Iko vita. Wakati Mungu anataka kuongeza watu katika utumishi, anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Anataka kuongeza watu, yuko kwenye mkakati wa kuongeza na kuimarisha watu. Shetani yuko kwenye mkakati wa kupunguza na kudhoofisha watu wa Mungu wasiitende kazi ya Bwana. Tuliona Joshua alifika mahali pagumu sana, mpaka anawaambia watu wake, chagueni hivi leo. Hakuwa kwenye wakati mwepesi, anawaambia chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia? Kama ni Mungu au kama ni miungu hiyo ya baba zenu, chagueni, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Haikuwa rahisi, lakini tunamuona Eliya alivyotishiwa tu na neno moja la Yezebel kwa kukatishwa tamaa kwamba ataangamizwa, na yeye akadhoofika katika utumishi wake. Anamwambia Bwana, mimi sio mwema kuliko baba zangu, naomba tu nife kwa sababu nimebaki peke yangu. Lakini Mungu alimtia nguvu kama tulivyokuwa tumeona. Kama tulivyokuwa tumeona. Mungu, ndugu zangu, anahitaji watu walioimarika na kutokutikisika ili waweze kuifanya kazi ya Mungu aliye hai. Na shetani anawatia watu ulegevu kwa malalamiko mengi sana. Unajua, kama sasa hivi tuna mkutano, unaweza mtu akasema sasa mambo ni mengi, uchumi sijui ni mbaya, uchumi haujakaa sawa. Jana kuna mtu alikuwa ananipigia simu ananiambia, baba, sio wa hapa, lakini nina harusi tatu za ndugu zangu zinaambatana, moja June, nyingine sijui imefanyika Juni, nyingine Julai, nyingine August, na zote hizo kama ndugu anatakiwa achangie, na hana malalamiko hata kidogo, hana malalamiko hata kidogo. Lakini njoo kwenye kazi ya Mungu, jambo la kwanza, la pili, la tatu, utaona shetani anavyoingilia watu. Haiwezekani, hatuwezi kufanya, hatuwezi kwenda. Lakini nataka nikwambie ni vita ya shetani kudhoofisha watu wa Mungu ili kazi ya Mungu isifanyike. Mahubiri haya ni kwa ajili ya kuamsha kwa upya tena ari na nguvu na moyo wa kumtumikia Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Kumbuka, pamoja na majukumu yote ulionayo kama baba, pamoja na majukumu yote ulionayo kama mama, pamoja na majukumu yote ulionayo kama daktari au kama mtu mwingine, Bado unawajibika kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni moja kati ya majukumu yote hayo mengine ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36, 13:36 Matendo ya Mitume, Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu, alilala pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Maana yake jumla ya maisha yako yote wewe ni kumtumikia Mungu aliye hai. Na ukishamaliza hiyo kazi, huna sababu ya kukaa tena hapa duniani. Lazima ulale pamoja na baba zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ili uweze kutenda kazi ya Bwana, hapo nilikuwa nakupa tu mrejesho ili twende pamoja katika sehemu ya leo. Ili uweze kutenda kazi ya Bwana kwa juhudi, kuna mambo ya kuzingatia. Kinachoangaliwa hapa ni juhudi. Tunakataa ulegevu, tunataka kuimarika. Kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, ili uwe na juhudi, jambo la kwanza, muamini Yesu Kristo, au weka imani yako kwa Yesu. Muamini Yesu Kristo au weka imani yako kwa Yesu. Ndugu zangu, imani yako kwa Yesu Kristo ndiyo itakupa juhudi, ndiyo itakupa bidii katika kuitenda kazi ya Mungu. Ukiona huna juhudi, ukiona hauna bidii, hebu kimbilia kwenye imani yako uone imani yako iko strong kwa kiwango gani. Kama mtu ana sita sita, kama mtu ana yumba yumba, katika swala zima la kutenda kazi ya Bwana, anza kukagua imani yake uone kama bado ameweka imani yake kwa Yesu Kristo, kama hiyo imani yake iko strong. Ndio maana ukiangalia kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 28 mpaka wa 29, Yohana, watu hawa wanamuuliza Yesu Kristo, wakamwambia basi wakamwambia, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Wanamuuliza Yesu, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Wana shauku lakini hawana uimara ule wa kufanya kazi ya Mungu. Je, niwe mchungaji ndiyo niweze kuifanya kazi ya Mungu? Je, niwe mama kiongozi wa wamama ndiyo niweze kufanya kazi ya Mungu? Je, niwe mwinjilisti niliyetangazwa ndiyo niweze kuifanya kazi ya Mungu? Unaweza ukawa mchungaji lakini usiwe na juhudi katika kuifanya kazi ya Mungu. Unaweza ukawa mzee wa kanisa lakini usiwe na juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Badala ya kuwa mzee wa kanisa, unakuwa mzembe wa kanisa. Unaweza ukawa na cheo chochote uko kanisani, lakini bado usiwe na juhudi katika kuifanya kazi ya Mungu. Ndiyo maana Petro alivyowaona wazee hawana juhudi kwenye ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 2, akawaambia, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, sio kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo. Lichungeni na kulisimamia kundi la Mungu, sio kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wametikisika, walikuwa walegevu, walikuwa wanataka kulambwa lambwa, walikuwa wanataka kuombwa ombwa kulichunga kundi la Mungu. Petro anawaambia msifanye hiyo kazi kama kwa kulazimishwa, hapana, kwa hiari kama Mungu atakavyo. Usifanye kazi ya Mungu ya kuimba kwenye praise au kwenye kwaya kwa kulazimishwa, kwa kulambwa lambwa. Fanya kwa hiari kama Mungu atakavyo. Usifanye kazi ya kichungaji kwa kulambwa lambwa, kwa kuombwa ombwa, kwa kulazimishwa lazimishwa. Fanya kwa hiari kama Mungu atakavyo. Usifanye Kazi ya Mungu kwa shuruti shuruti, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anawajibu hawa watu wanaomuuliza kwamba tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu. Yesu anawajibu swali lao mstari wa 29. Yohana sura ya 6 mstari wa 29. Anasema hii ndiyo kazi ya Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kumbuka pointi yetu ya kwanza inasema ili uwe na juhudi katika kutenda kazi ya Mungu lazima umuamini Yesu Kristo. Lazima uweke imani yako kwa Yesu Kristo. Sio uweke imani yako kwa mtu au kwenye dhehebu au kwa kiongozi fulani. Weka imani yako kwa Yesu Kristo. Yesu anawaambia hawa, ili mpate kuzitenda kazi za Mungu muaminini yeye. Yeye nani? Yesu aliyetumwa na yeye. Yaani wamuamini Yesu aliyetumwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu waliuliza kwa sababu hawakuwa na commitment. Walikuwa wanataka lakini walikuwa kama wamedhoofika fulani. Na ukiwachunguza walikuwa hawana imani kwa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia sura ya 6 kitabu cha Yohana mstari wa 26. Sura ya 6 mstari wa 26, Yesu anawaambia ninyi mnanitafuta sio kwa sababu mliona ile miujiza, mnanitafuta kwa sababu ya mikate mliokula. Maana yake hamnitafuti kwa sababu mnaniamini mimi, hamnitafuti kwa sababu ya matendo makuu mlioyaona, mnanitafuta kwa sababu ya mikate mliyokula. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hata kutumika kwao haiwezekani kwa sababu hawana imani katika Yesu Kristo. Hawawezi kuwa na juhudi. Wanamtafuta Yesu kwa sababu ya mikate, lakini hawamtafuti Yesu kwa sababu wanamuamini katika ukuu wake, katika uwezo wake, katika matendo yake makuu. Na hata siku ya leo wapo watu wanamtafuta Yesu kwa sababu ya uponyaji tu. Wanamtafuta Yesu kwa sababu mambo kwenye ndoa yao yaende vizuri. Wanamtafuta Yesu kwa sababu tu wanataka kufanikiwa kwenye biashara zao. Wanamtafuta Yesu kwa sababu tu wanataka afya njema. Lakini sio kwamba kweli wanampenda Yesu, sio kweli kwamba wanamuamini Yesu, sio kwamba kweli wanatambua ukuu wake na uwezo wake. Nataka nikwambie namna hii, kama unamtafuta Yesu kwa sababu ya uponyaji, huwezi kuwa na juhudi katika utumishi kumtumikia Mungu aliye hai. Kama unamtafuta kwa sababu tu mume wako akae sawa kwenye ndoa, nataka nikwambie huwezi kuwa na juhudi ya kumtumikia Mungu aliye hai. Kama unamtafuta Yesu Kristo kwa sababu tu unataka upate vitu fulani fulani, nataka nikwambie huwezi kuwa na juhudi ya kumtumikia Mungu aliye hai. Whether tunacho au hatuna, tutamtumikia Mungu aliye hai, kwa sababu hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema yake. Glory be to God. Hata kama uchumi wetu bado haujainuka au umeinuka, tutamtumikia Mungu aliye hai. Hatumtumikii kwa sababu tunavyo, hatumtumikii kwa sababu tunajua sana, hatumtumikii kwa sababu nyingine yoyote. Tunamtumikia Mungu aliye hai kwa sababu ni wajibu wetu kumtumikia Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana alimwambia Musa, mwambie Farao awaachie watu wangu waende wakanitumikie jangwani. Glory be to God. The primary goal that you are here is to serve the Almighty God. Glory be to God. Ndio maana Mungu amekuacha hai mpaka leo, amekuacha hai mpaka. Ndio maana nakwambia hata kama wewe ni daktari, pamoja na kwamba wewe sijui ni ofisa wa serikali, pamoja na kwamba wewe ni baba katika familia, bado wajibu wako mkubwa ni kumtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Ndio maana ukiangalia Yohana sura ya 20 mstari wa 20 mpaka wa 21. Yohana sura ya 20 mstari wa 20 mpaka wa 21. Yesu anawatokea wanafunzi wake walipokuwa wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi. Alivyowatokea namna hii akawaambia, amani iwe kwenu. Na kitu cha kwanza kilikuwa nini? Aliwaonyesha mikono yake kwanza, alafu akawaonyesha na kwenye ubavu wake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka wamuamini kwamba ndiyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mpaka wakati huo walikuwa na hofu, walikuwa na mashaka Imani yao ilikuwa haiko kwa Yesu. Kwa hiyo juhudi katika utumishi ilikuwa haipo. Wamejifungia ndani kwa woga, wamejifungia ndani kwa hofu, juhudi haipo. Yesu alipotokea, kitu cha kwanza anaambia tazameni mikono, cha pili tazameni ubavu wangu. Alafu baada ya hapo anawaambia kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Glory be to God. Manake anawaambia sasa mkawe na juhudi kwa sababu mmeshaweka imani kwangu, mmeona kwamba ndio mimi, mmethibitisha. Alafu Biblia inasema kule chini akawapulizia Roho Mtakatifu namna hii, akaambia haya, manake akawapa nguvu ya kuwapa juhudi katika utumishi. Glory be to God. Kama imani yako haiko sawa sawa kwa Yesu Kristo, mimi nakwambia huwezi kuwa na juhudi katika utumishi, haiwezekani. Mstari wa 24, Tomaso alikuwa hayuko pamoja nao. Yohana 20:20 mpaka 24 kule. Tomaso alikuwa hayuko pamoja nao. Kwa hiyo akawa hana juhudi kwenye utumishi kwa sababu hakumuona Yesu na kwa sababu alikuwa haamini, akasema mimi msinitanie, mimi siwezi kuamini mpaka nimuone, mpaka nimuone. Unajua Yesu alivyomtokea namna yake, akamwambia Tomaso, wewe uamini, nishike nipapase ili upate kuamini, nishike nipapase, kagua uone. Unajua ndiko Tomaso anaanguka anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Huwezi ukawa na juhudi katika utumishi mpaka umefika mahali ukasema Bwana wangu na Mungu wangu, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Hujafika hiyo pointi, mimi nakwambia utamtumikia Mungu kimchezo mchezo. Huwezi kuwa na seriousness. Huwezi kuwa na seriousness mpaka imani yako imejikita kwa Yesu Kristo, ukathibitisha ukuu wake, ukathibitisha uwezo wake, ukathibitisha neema yake. Utaanguka na kumwambia Bwana, nilichelewa wapi siku zote kukupa heshima hii, maana nimetambua wewe ndio unaonipa uzima, wewe ndio unaonipa afya njema, wewe ndio ulionipa uzao. Bwana wangu na Mungu wangu, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Unapomwamini Yesu Kristo kuna vitu vinatokea, ndugu zangu. Kuna vitu vinatokea. Na kitu cha kwanza, kumbuka kwamba ile A ni pointi yetu kubwa. Kwa hiyo zisikuchanganye hizi zingine ndogo ndogo. Unapomwamini Yesu Kristo, kitu cha kwanza kinachotokea, unakuwa mtendakazi pamoja na Kristo. Yaani ile unapoweka imani yako kwa Yesu, Mungu anakufanya wewe unakuwa mtendakazi pamoja na nani? Labda Innocent Minji anaweza kanielewa vizuri anapofanya kazi ya kujenga pamoja na Bwana Flavi, alafu akawa na saidia fundi. Saidia fundi ni mtendakazi pamoja na fundi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saidia fundi anamtegemea fundi katika ule ujenzi. Ukimwacha mwenyewe hawezi. Au nakosea mwanangu? Sasa Paulo anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Anasema Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Anasema ya kwamba sisi ni watenda kazi pamoja. Liangalia ile neno. Sisi ni watenda kazi pamoja. Maana yake unapokuwa umemwamini Yesu Kristo, unaposimama kuimba kwenye maombi yako moyoni mwako unamwambia Bwana, mimi ni mtenda kazi pamoja na wewe. Maana yake siendi kuimba peke yangu. Napohubiri namwambia Bwana, mimi ni mtenda kazi pamoja na wewe, sihubiri peke yangu. Imani inakufanya wewe unakuwa mtenda kazi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yoyote ya Mungu unayopewa, Mungu mwenyewe ndio anakuwa partner wako. Mungu ndio anakuwa partner wako. Yeye anakuwa mtendakazi, wewe unakuwa saidia fundi. Hebu sema saidia fundi. Wewe unakuwa saidia fundi. Usije ukaringaringa ukajivunavuna eti mimi Undole na ubiri. Mimi hapa ni saidia fundi tu, saidia fundi. Hii kazi inafanywa na mwenyewe mwenyewe.
Niambia Undole, leta tofali. Nimekataa. Ambia, hilo tofali gani? Acha hilo, leta hilo, na leta lingine. Siwezi kusema mbona unanisumbua. Hakuna saidia fundi anayemwambia fundi wake namna hiyo. Atarudi tu. Leta ile kobilo, anakwenda anachukua, analeta. Lete ngazi, analeta. Sisi ndugu zangu ni saidia fundi tu. Ukiona saidia fundi anajivuna, ujue huyo ana matatizo. Huyu ana matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikosea ukashindwa kumuona Mungu kwenye jukumu ulilopewa, huwezi kuwa na juhudi katika huo utumishi. Manake utajiona wewe ndio unaimba, wewe ndio unahubiri, wewe ndio unaongoza kule kanisani, wewe. Kwa hiyo humuoni Mungu, unajiona wewe. Lazima uchoke, lazima utatikisika, lazima utatikisika. Kwa hiyo lazima kuweka imani kwa Yesu Kristo. Ukipoteza imani kwa Yesu Kristo, huwezi kuwa mtendakazi pamoja na Kristo. Haiwezekani. Lazima uweke imani. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba Watanzania hawana imani na DP World. Kwa hiyo hata akija atafanya kazi kwenye mazingira gani kwa watu ambao hawakutrust tena? Hamwezi kuwa pamoja. Kwa hiyo kama humuamini Mungu, huwezi ukafanya kazi pamoja naye. Sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Hiyo neno lina msingi sana. Iwe umepewa kazi ya kuimba, umepewa kazi ya kufagia hapa, umepewa. Nilimuona huyu bwana aliyekuwa amepamba hii madhabahu. Alivyofika siku ile hapa, alipiga magoti kwanza, anaomba kabla hajapamba madhabahu. Katika hali ya kawaida angekuwa mtu mwingine, angekuja tu amekuwa kashachukua msumari kagonga, lakini alipiga magoti kwa sababu anajua yeye ni mtendakazi pamoja na Mungu. Anaweza akajidai yeye anaweza, akapanda hapa akaanguka akavunja kiuno hapa. Kwa hiyo alitambua, akapiga magoti kwa unyenyekevu, akaomba alichoomba kwa Mungu wake, ndipo akaanza kazi. Kwa nini? Kwa sababu alijua yeye ni mtendakazi pamoja na Bwana. Wewe unapokuja kufagia hapa kanisani, unakuja tu umeshakurupuka, au unakuja kwanza kwa unyenyekevu na kumwambia Bwana, naingiza siku yangu, naomba unisaidie nifanye usafi huu kwa utukufu wako, niwezeshe. Alafu ukaanza, kwa sababu wewe ni mtendakazi pamoja na yeye. Au unakuja tu umeshafunga kanga yako, unakurupuka, tunakwenda namna hiyo. Hapana watoto wangu, hatuko peke yetu. Sisi ni saidia fundi tu. Yuko mwenyewe anayefagia, yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kazi ya Mungu katika pamoja yenu na Mungu ni kututia nguvu au kutuwezesha. Yeye yuko kutuwezesha. Tusipomtambua hatuwezi. Hatuwezi. Ukiona mtu hana nguvu, hana ujasiri, hana juhudi katika kazi ya Mungu, ujue amepoteza ufahamu kuwa yeye ni mtendakazi pamoja na Bwana. Ndio maana Zakaria aliambiwa, Zakaria ile 4 mstari wa 6, anaambiwa Zerubabel anaambiwa kwamba sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Maana yake wewe ni saidia fundi tu, huwezi kuaccomplish chochote bila uwezo wangu mimi. Unatenda kazi wewe pamoja na mimi. Kwa hiyo hiyo ikupe juhudi, hiyo Zerubabeli ikupe bidii, ikupe bidii. Anapokea neno kwa kinywa cha Zakaria mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana nikijua mambo haya huwa namwambia Mungu, mimi siwezi kutunza watoto wangu, wala sina hekima ya kuwalea, sijui chochote cha kuwaambia kitakachowasaidia kwenye maisha yao, lakini mimi ni mlezi pamoja na wewe, tulee wote hawa watoto. Mimi sijui cha kuwatunza, cha kuwalisha kondoo wako ulionipa, kondoo wako, lakini mimi ni mtendakazi pamoja na wewe. Nipe kitu Kitakachogusa mioyo ya watoto wako na kuwafanya waimarike na kuwafanya wakupende na kuwafanya wakujue wewe. Mimi nisaidia fundi tu, sina nachokijua. Mungu, mimi ni mtendakazi pamoja na wewe. Hiyo inakupa juhudi na bidii ya kumtafuta Mungu aliye hai. Lakini unapokuwa na imani kwa Yesu Kristo, ile imani katika Yesu Kristo inakupeleka kwenye kumtegemea Mungu. Manake unapokuwa huna imani huwezi kumtegemea Mungu. Lakini unapokuwa na imani, imani lazima ikupeleke kwenye level ya kumtegemea Mungu. Ujue unaweza ukamwamini Mungu ambaye humtegemei. Tuko pamoja? Trusting the God you have believed. Manake unaweza usimtumaini Mungu uliyemwamini. Labda nikupe mfano. Unaweza ukaona hiki kiti hapa. Unakiamini hiki kiti kwamba ukikaa kitafanya nini, kitakushikilia. Lakini ukiambiwa kaa, unasema nitaanguka. Nitaanguka, hutaki kukaa. Lakini unasema nakiamini. Lakini kaa basi, unasema nikikaa nitaanguka. Kama unakiamini, manake utakitrust kwamba kina uwezo wa kukushikilia, kwa hiyo utakaa. Kwa hiyo watu wengi sana tunamwamini Mungu lakini hatumtrust Mungu. Tunamwamini Mungu lakini hatumtegemei Mungu. Tunamwamini Mungu, ikifika saa ya matatizo tunataka kupambana wenyewe, hatumtrust Mungu kwamba anaweza. Kazi ya imani ni kukuwezesha wewe umtegemee Mungu aliye hai. Ndio maana haiwezekani mtu aliyemwamini Mungu aseme kwenye kazi ya Mungu, hii haiwezekani, hii hatutafanya, hii hatuwezi. Haiwezekani, kwa sababu imani yako iko wapi? Kwa sababu sio kwa uwezo wako wala sio kwa nguvu zako, ni kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Hilo andiko umelisahau vipi? Paulo anasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Ni kwa nini unamwamini Mungu lakini unashindwa kumtumaini Mungu aliye hai? Ni kwa nini unamwamini na unashindwa kumtrust? Tuko pamoja? Kuna mtu ananielewa? Kazi ya imani, imani ulionayo isipokufikisha mahali pa kumtrust Mungu, mahali pa kumtegemea Mungu, bado hujaamini, bado hujaamini, bado hujaamini. Ndio maana kama tumemwamini, tunamwambia Mungu, pamoja na kwamba hali ya uchumi iko hivi, tunaamini tutavuka. Pamoja na kwamba, kwa sababu hatuangalii yanayoonekana, imani inatuonyesha yale tusiyoyaona kwa macho. Glory be to God. Imani inatuonyesha yale ambayo tusiyoyaona kwa macho. Kwa hiyo imani inatuonyesha yasiyowezekana. Ndio maana neno la Mungu linasema yote yote yawezekana kwake aaminie. Maana yake kwake asiyeamini yote hayawezekani, yote hayawezekani. Ndio maana ukisikia mtu kwa vijana, sijui kwa mama, kwa wapi, anasema hii haiwezekani, hii haiwezekani, we ingia rohoni, jua huyo macho yake ya rohoni yamepigwa upofu, macho yake ya mwilini ndiyo yanafanya kazi. Kwa hiyo anachoona ni kutokuwezekana, anachoona ni hali ngumu ya uchumi, anachoona ni kipato kidogo alicho nacho. Nataka nikwambie namna hii, maisha ni zaidi ya kile kipato tulicho nacho. Maisha ni zaidi ya yale mambo tunayoyapata. Oh, tunaye Mungu aliye hai. Kama tumemwamini watoto wangu, basi tumtumaini ya kwamba atafanya mambo makubwa. Glory be to God. Ndio maana Daniel anasema wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Glory be to God. Kwa sababu ukimjua Mungu wako utamwamini Mungu wako, ukimwamini Mungu wako utamtegemea Mungu wako. Ndio maana Paulo anasema nimepatikana na mabaya haya, lakini sitahayari, siangalii ukubwa wa mabaya, siangalii ukubwa wa mambo yaliyonizunguka. Kwa nini? Kwa sababu namjua niliyemwamini. Haleluya! Ya kwamba ana uwezo, ya kwamba ana nguvu, ya kwamba ana mamlaka, ya kwamba atanivusha, ya kwamba ataniwezesha. Haleluya, haleluya kwa mwana kondoo. Watoto wangu, Mungu tunayemwamini ni Mungu mwenye uweza. Mungu tunayemwamini ni Mungu wa kutumainiwa. Kwa nini leo hii tuna watu wako ndani ya kanisa lakini bado wanakwenda Waganga wa kienyeji wamemwamini Mungu, lakini wanashindwa kumtrust, wanashindwa kumtumaini Mungu. Ndio maana Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema ule mstari wa 21, Yohana 20:21, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Maana yake kwa namna ile ile ambayo Baba alinituma, kwa namna ile ile na mimi nawatuma ninyi. Yesu alitumwa kwa namna gani? Alitumwa kivipi vipi? Yesu alitumwa sio kuyatenda mapenzi yake. Yeye alitumwa kuyatenda mapenzi ya Baba yake, na kuwa ataweza kuyafanya mapenzi ya Baba yake kama tu atamtegemea Baba yake. Ndio maana unamuona Yesu kila mahali anasema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba. Anasema tazama, sifanyi neno kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini kile ninachomuona Baba akifanya ndicho ninachofanya. Sehemu nyingine anamwambia Baba, nakushukuru kwa sababu kila nikuombapo wewe unanisikia. Unajua amemtumaini Baba kwa asilimia zote. Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Ndio maana anasema kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 16, sio ninyi mlionichagua, bali mimi ndio niliowachagua nikawaweka kwenye vijana. Mimi ndio niliowachagua nikawaweka kwa wamama. Mimi ndio niliowachagua nikawaweka porters. Mimi ndio niliowachagua nikawaweka kwenye hiyo praise and worship team. Sio wewe umekuja kwa jitihada zako. Anasema ni mimi ndio niliyokuweka ili uzae matunda, uzae matunda. Jiulize wewe, kama una juhudi ya kumtumikia Mungu, ni matunda gani unazaa kwa wakina mama? Ni matunda gani unazaa kwa vijana? Ni matunda gani unazaa kwenye praise and worship team? Ni matunda gani unazaa? Au unaona kutokuwezekana tu namna hii, hatuwezi, hatutafanya, come on. Macho yako ya ndani yaone uwezo wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana imani inapokupeleka kwenye hali ya kumtegemea Mungu, imani inakupa uhakika. Uhakika. Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukikosa uhakika kwa Mungu aliye hai, huwezi kufanya kazi pamoja naye, huwezi kusonga mbele, huwezi kuwa na juhudi. Oh, nina uhakika ya kwamba mkutano tunaufanya tarehe 16 kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu nina imani na Mungu aliye hai. Nimemtumaini kwamba atafanya, nimemtumaini kwamba anaweza, hajawahi kuniangusha. Akisema oh, anafanya, kwa sababu imani inatupa uhakika. Oh, ni nani aliyokosa uhakika? Cheki imani yako. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukikosa uhakika wa kuwa Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kupita yale uwazayo, kupita yale uombayo, huwezi kusonga mbele. Hivi watoto wangu, hizi nyimbo huwa tunaimba tu au namna gani? Punguza iko kinanda wewe. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya vile ninavyo. Tunaimba tu au huwa tunaelewa? Huwa tunaelewa kweli? Manake ukielewa, mimi nakwambia machozi yatakutoka namna hiyo. Nakwambia Mungu, sijui unavyotenda, sijui, lakini ninachojua mimi nina uhakika na wewe kwamba unatenda. Kwamba utatenda saa ngapi mimi sijui, kwamba utatenda lini mimi sijui, ila kwamba unatenda, oh, hilo ninalo hakika. Hata wangeniwekea kisu hapa, najua nina uhakika kwamba unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Uhakika wa namna hii unatengenezwa na imani. Mkijiangalia kwa nje mnajiona mko wachache. Mkijiangalia kwa nje, mkipima hali zenu, mnajiona kwamba hamfai, hamtafika mbali. Matokeo yake mnapoteza uhakika. Mnasema hatuwezi, mchungaji unatuumiza, hali ya uchumi ngumu, ina mambo yako mengi. Nataka nikwambie hivi, yote yawezekana kwake aaminie. Na niko hapa kutrain watu Waweze kuwa na imani kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani kwenye nyumba yako, haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani kwenye ndoa yako au kwenye familia, tunaye Mungu anayeweza kutuvusha, tunaye Mungu anayeweza kutupigania. Oh, tusiondoe imani yetu hapo, tumtumaini Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo Jesus. Imani inakupa kutarajia. Ukiona umepoteza matarajio, ujue umepoteza imani, wewe umetikisika tayari. Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kama huna unachotarajia kutoka kwa Bwana, wewe utakuwa kuwakatisha wenzako tamaa tu, utakuwa huna unachokiona. Lakini imani ni kutarajia kutoka kwa Bwana. Ukikosa uhakika na Mungu wako, matarajio yanapotea. Ndio maana katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37 Daudi anasema namna hii: Bwana aliniokoa na makucha ya simba, Bwana akaniokoa na makucha ya dubu, Bwana huyo ataniokoa na Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Daudi alitarajia makubwa kutoka kwa Bwana kwa sababu alikuwa na uhakika. Akamwambia mfalme, mfalme asizimie mtu moyo, kwa sababu Bwana aliyenipigania na simba, Bwana aliyenipigania na dubu, atamkatilia mbali huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Sauli alipoona namna hii akamwambia Daudi, mwanangu, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Come on, napenda mambo hayo. Hakumwambia tu kwamba nenda, alimwambia enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Nataka niwaambie watoto wangu mnaokwenda shule, nendeni shule na Mungu aliye hai atakuwa pamoja na ninyi. Mkimuacha atawaacha, mkimshikilia atawapigania. Wote mnaofanya biashara, nendeni mkiwa pamoja na Mungu aliye hai, maana peke yenu hamtaweza, lakini pamoja na Mungu aliye hai, mtafika mbali. Wote tunaomtumikia Mungu aliye hai, twende pamoja na Mungu aliye hai. Haleluya kwa Mwana Kondoo. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mambo mengi ya kusema, ngoja niende kwenye pointi ya pili. Ili uweze kuwa na juhudi katika kumtumikia Mungu, tambua kwamba kazi ya Mungu ina thawabu. Kama hujui kwamba kazi ya Mungu ina thawabu, utakuwa mzembe na mlegevu. Tambua ya kwamba kazi ya Mungu ina thawabu. Na thawabu maana yake nini? Thawabu kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, tuki. Thawabu ni malipo anayopewa mtu na Mungu, sio na mchungaji wake. Anapewa malipo na Mungu kwa sababu ya kazi aliyoifanya, ndio thawabu. Kwenye Malaki 3:14 Mungu analalamika, anawaambia mmesema nini? Kumtumikia Mungu hakuna faida. Anawaambia mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Inawezekana mko hapa na wengine mnanisikiliza kwa njia zingine zozote. Inawezekana mmesema mioyoni mwenu kumtumikia Mungu hakuna faida. Kwa nini? Kwa sababu kama kungekuwa na faida mngeweka juhudi. Kwa nini unaweka juhudi kwenye biashara? Kwa sababu unajua ina faida. Kwa nini unaweka juhudi kwenye masomo? Kwa sababu unajua ina faida. Kwa nini huweki juhudi kwenye kazi ya Mungu? Kwa sababu umesema moyoni mwako kumtumikia Mungu hakuna faida. Kwamba ukitoa unapoteza tu, kwamba ukitoa muda wako unapoteza. Kwa hiyo kumtumikia Mungu umesema hakuna faida. Paulo anawaambia Wakorinto, kazi ya Mungu mnayoifanya sio bure. Anawaambia muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu mnajua taabu yenu katika Bwana sio bure. Kuna watu wanapata taabu nje ya Bwana, taabu yao ni bure. Sisi taabu yetu ni katika Bwana. Anasema sio bure, maana yake iko thawabu kwa ajili yetu, iko thawabu. Nikijua kwamba kazi hii ina thawabu, tafuteni kuimarika, Tafuteni kuitenda kazi yake, takeni kutotikisika, msisitesite na kuacha kuifanya kazi ya Bwana. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 anasema kila mtu atapata thawabu sawa sawa na taabu yake. Come on. Mimi siwezi kupata thawabu sawa sawa na Innocent. Innocent hawezi kupata thawabu sawa sawa na Gerard. Gerard hawezi kupata thawabu sawa sawa na ndugu yangu hapa Benson. Kila mtu atapata malipo kwa Mungu sawa sawa na alivyotabika au alivyoitenda kazi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafikiri malipo yatakuwa sawa. Na sasa kuna aina nyingi za malipo au thawabu kutoka kwa Mungu zinazoambatana na kuitenda kazi ya Mungu. Nataka nikutajie kwa haraka haraka, zikupe msukumo na juhudi. Aina ya thawabu ambazo zinatolewa na Mungu tunapoongeza juhudi katika kuitenda kazi ya Bwana. Thawabu ya kwanza ni heshima. Malipo ya kwanza ni heshima. Hii unaipata kwenye Yohana sura ya pili, Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Bwana asifiwe. Heshima inayotoka kwa Mungu ni malipo, ni thawabu. Unajisikia vipi mchungaji wako akikuheshimu? Sasa mchungaji ni kitu kidogo sana. Mungu akikuheshimu, nakwambia, akikuheshimu utaheshimika kila mahali. Na Mungu akikudharau utadharaulika kila mahali. Anasema mtu akinitumikia, maana yake ameimba, ametoa sadaka, ametoa muda wake, amemtia mwingine moyo, amemfanya mwingine aendelee mbele kwenye utumishi. Yaani mtu akinitumikia, anasema Baba atamuheshimu. 12:26 Yohana. Baba atamuheshimu. Baba akikuheshimu, unataka nini kingine? Unataka nini kingine? Hiyo ni thawabu mojawapo. Wanaweza watu wakakudharau, wanaweza watu wakakusema vibaya, wanaweza watu wakakukatisha tamaa katika kazi ya Mungu. Lakini ugomvi wa adui ni kwamba usipate ile heshima ya Baba. Ndio ugomvi wa adui, kwamba wewe ukiheshimika, yeye inamkera sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini thawabu ya pili ni uponyaji na baraka. Unapoitenda kazi ya Bwana, Mungu anakupa thawabu ya uponyaji na baraka. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Anasema nanyi mtanitumikia, nami nitabariki chakula chako, nitayabariki na maji yako, na nitaondoa maradhi katikati yako. Nikajiuliza sana, kwa nini anataja chakula? Kwa nini anataja maji? Maana yake anakuambia hivi, ukinitumikia nitahakikisha unakula, nitahakikisha unakunywa, na nitahakikisha magonjwa yanaondoka kati. Maana yake nitahakikisha nimekulinda. Glory be to God. Hiyo ni ahadi ya Mungu aliye hai. Tukijua thawabu hizo, tuongeze juhudi katika kumtumikia Mungu aliye hai. Ndio maana wakati mwingine unapita mwaka mzima hujaugua hata malaria. Usifikiri ni wewe, ni moja kati ya thawabu ambazo Mungu anakupa kwa sababu ya utumishi unaofanya nyumbani mwa Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Lakini thawabu nyingine, angalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 4. Anasema atakapodhihirishwa mchungaji mkuu wa kondoo, tutapata ile taji ya utukufu isiyonyauka na kuharibika. Taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiangalia kwenye Yeremia sura ya 31 mstari wa 16, Yeremia 31:16 anasema zuia sauti yako, usilie, macho yako yasitoe machozi, maana kazi yako itapata thawabu, itapata thawabu. Yeremia alikuwa na tabiri, anawaambia wakina mama waliokuwa wanalia kwa sababu watoto wao wako utumwani, watoto wao wametekwa. Anawaambia msilie, macho yenu yasitoe machozi, kwa sababu taabu yenu, uaminifu wenu kwa Bwana, ile hali Kumtii Mungu katika hali hiyo sintofahamu, iko thawabu yako malipo kutoka kwa Mungu aliye hai. Inawezekana unapita kwenye nyakati ngumu, inawezekana ukikaa mwenyewe unalia, unamwambia Bwana, mambo haya yatakuwaje? Lakini bado umekuwa mwaminifu kwa Mungu kwenye hali ngumu unayopitia, bado umekuwa mwaminifu kwa Mungu katika hali unayopitia. Nataka nikwambie, sikia neno la Bwana mchana huu leo, usilie, macho yako yasichuruzike machozi. Kwa nini? Kwa sababu iko thawabu kutoka kwa Mungu aliye hai. Mungu ameuona uaminifu wako, Mungu ameuona utumishi wako, Mungu ameona kutembea kwako mbele zake, na kwa sababu hiyo iko thawabu ambayo inatoka kwake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia pointi yangu ya mwisho, ili uwe na juhudi katika kutenda kazi ya Bwana, tambua kuwa kazi ya Mungu ni taabu. Kazi ya Mungu ni nini? Ni taabu, hakuna raha. Paulo anawaambia taabu yenu sio bure katika Bwana. Maana yake kazi ya Mungu ni taabu. Utasemwa vibaya, utakataliwa, utazushiwa mambo kwa uongo, utaambiwa vitu vya ajabu ajabu, kurudishwa nyuma. Paulo anasema taabu yenu, taabu yenu. Kwa hiyo ili uwe na juhudi lazima ujue injili ni tabu, injili ni mateso, kumtumikia Mungu ni kujikana. Ndio maana Yesu akasema kila anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawapendi tabu, watu wengi hawapendi dhiki, watu wengi hawapendi shida. Kwa hiyo wakipata shida kwenye kazi ya Mungu wanakataa kumtumikia Mungu aliye hai. Wanasema nimesemwa vibaya, wanasema sijui nimeambiwa kitu gani. Kwa hiyo wanakataa kuendelea kumtumikia Mungu aliye hai. Nataka kukwambia wewe humjui Mungu. Paulo anamwambia Timotheo kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3, anamwambia ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Ushiriki taabu pamoja nami. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3. Ushiriki taabu pamoja nami. Nataka niwaambie watoto wangu, ninahitaji watu ambao wanaweza kushiriki taabu pamoja nami kwa ajili ya kuitenda kazi ya Bwana. Kama tukisemwa vibaya, tusemwe vibaya pamoja. Kama tukizushiwa uongo, tuzushiwe uongo pamoja. Kama tukikataliwa, tukataliwe pamoja. Lakini tushiriki mabaya pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Maana aliteseka, alidharauliwa, alikataliwa kwa sababu ya kazi ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wakati tutasemwa vibaya, kuna wakati watu watatukataa, kuna wakati watu watatuacha, kuna wakati watu watatusingizia, lakini katika nyakati hizo zote, tusimame imara tukimtumikia Mungu aliye hai. Paulo anasema kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10, anawaambia Dema niliyekuwa pamoja naye amenikataa, ameniacha, kwa sababu yeye ameupenda ulimwengu akaniacha. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10. Nataka niseme namna hii, asiwepo mtu yoyote humu ndani atakaye kataa kuteseka kwa ajili ya Injili, atakaye kataa kuteseka kwa ajili ya kazi ya Mungu aliye hai. Maana tumeitwa katika Kristo sio kumwamini tu, lakini na kuteseka pamoja naye. Glory be to God. Tukiteseka pamoja naye, tutamiliki pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninapomalizia Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8, Paulo anasema pande zote, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8 anasema pande zote twadhikika, bali hatusongwi, tunateseka lakini hatuoni shaka, tunapigwa lakini hatukati tamaa, tunatendewa jeuri lakini hatuachwi, tunatupwa chini lakini hatuangamii, hatuangamii. Anajipa moyo mkuu. Kwa nini? Kwa sababu kuitenda kazi ya Mungu aliye hai inahitaji moyo, kwa sababu kuna kila aina ya mabaya yanayoambatana na kuitenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe Mungu amekuita kwenye uimbaji, hata watu wangesema nini, hayo ni mabaya katika Injili. Wewe songa mbele, Usitikisike. Kama umeitwa kwa wakina mama, hata ingekuwa namna gani, songa mbele, usitikisike. Kama umeitwa kama mchungaji kama mimi, hata ungeambiwa maneno gani ya kukatisha tamaa, usitikisike, bali tukaimarike, tukazidi kuitenda kazi ya Bwana. Glory be to God. Kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 12 anasema kwamba watakapowanenea mambo ya uongo uongo kwa ajili ya jina langu, anasema furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Maana yake nini? Maana yake tutanenewa maneno ya uongo, watu watatusingizia, watu watasema kila wanachoweza kusema, lakini anasema tufurahi, tusikasirike. Maana yake tuzidi kuimarika. Oh, tukamtakase Mungu mioyoni mwetu na kuitenda kazi ya Mungu aliye hai. Watoto wangu, niko hapa kuwatia moyo kwamba tuna kila sababu ya kuitenda kazi ya Bwana. Tuimarike, tusitikisike, tukazidi sana, maana yake tukaongeze juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu ina vita. Mungu anahitaji kuongeza watenda kazi. Shetani anapambana kupunguza watenda kazi. Usikubali kwa namna yoyote shetani akutoe shambani mwa Bwana. Kama umepewa kazi ya kuimba, imba sana. Kama umepewa kazi ya kuomba, omba sana. Kama umepewa kazi ya kutoa, toa sana. Kama umepewa kazi ya kutia moyo, watie moyo wengine, watie moyo wengine. Glory be to God. Ili tuwe na juhudi katika kumtumikia Mungu. Jambo la kwanza, tunahitaji kumwamini Mungu aliye hai. Jambo la pili, tunahitaji kujua kwamba kazi ya Mungu ina malipo. Na jambo la tatu, tunahitaji kujua kwamba utumishi ni mateso, hakuna raha. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Ah, Jesus. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Ya Bwana, hey, yaniita haleluya. Nasikia sauti ya makofi yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana Yesu yaniita haleluya.
Sikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Hey, hey. Yes. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana Yesu yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Sikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Hey, hey. Wako wapi watu wanaisikia sauti ya Bwana?
Sikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Hey. Ya kuita ewe mama, ya kuita ewe baba, nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Sikia sauti ya Bwana
Sogea hapa mbele, wakati huo unakuja hapa mbele, sogea hapa mbele. Yes.
haleluya. Sikia sauti ya Bwana
Hey, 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 hey.
haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Sikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Woo! Yes.
Sikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Ya kuita ewe mtoto, ya kuita ewe kijana, nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Sikia sauti ya
Sikia sauti ya Bwana. Oh, ikikuita, ikikuita, ikikuita.
sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Yes. Ya kuita ewe mama, kuita ewe baba, nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Sikia sauti ya
Imba kutoka rohoni, imba kutoka rohoni, imba kutoka rohoni.
sikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Yes. Ya kuita uokolewe, Macho yako mbele za Bwana. Mungu amepitisha neno lake mchana huu wa leo, na neno lake haliji bure, likija limekuja kutimiza makusudi yake. Yeremia alipoitwa alimwambia Bwana, mimi ni mtoto, na Bwana akamwambia usiseme ya kwamba wewe ni mtoto, nitakutuma kwa kila nitakayekutuma uende kwake, na nitakupa neno langu upeleke kwake. Mungu alimtaka Yeremia kaabebe ujumbe, atumike kwenye ufalme wake. Leo wakina Yeremia, wakina leo ni kina sisi hapa. Inawezekana uko hapa ukasema mimi ni mtoto. Hapana, Yeremia aliitwa akiwa na umri mdogo sana. Mtoto anaweza kuisikia sauti ya Mungu. Kijana anaweza kuisikia sauti ya Mungu. Mama anaweza kuisikia sauti ya Mungu. Kiumbe chochote kinaweza kusikia sauti ya Mungu. Mungu anatutaka tumtumikie kwa mali zetu, anataka tumtumikie kwa vipawa vyetu, anataka tumtumikie kwa elimu zetu, anataka tumtumikie hivi tulivyo. Ndiyo maana Musa alipoambiwa na Farao aache watoto na mifugo, alisema haiwezekani, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mali zetu, tutakwenda na fedha zetu, tutakwenda na vipawa vyetu, tutakwenda na kila tulicho nacho. Oh, tukamtumikia Mungu aliye hai. Ninataka kutoa mwito mchana huu wa leo. Oh, Bwana anatoa mwito, twende na watoto wetu, twende na elimu zetu, twende na fedha zetu, tukayatimize mapenzi ya Mungu aliye hai. Usikubali mtu akukatishe tamaa, usikubali upate kipingamizi. Tumika maadamu ni mchana. Glory be to God. Weka mkono wako mmoja kifuani, mkono mmoja juu kwa Bwana. Ukiniita nitaitika, ukiniita taitika, ukiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, nitafanya. Yes, endelea.
Fanya kazi,
Waimbaji endelea. Yes.
fanya kazi,
Tunapomalizia kwa maombi machache,
kazi ya Bwana.
nitafanya, nitafanya. Yes, fanya kazi. Weka hiyo commitment na Mungu wako, mwambie Bwana, nitafanya kazi, ninaomba unisaidie niwe mwaminifu. Oh, nitafanya, nitafanya. Yes, fanya kazi. Mwambie Bwana, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Oh, nitafanya,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Ndio Bwana. Haleluya. Baba Mungu, asante kwa ajili ya muda huu na masaa haya. E Bwana, ukituita hakika Bwana tutafanya kazi yako, si kama wanadamu walivyotuita, bali ni kama wewe ulivyotuita. E Mfalme wa mbingu na nchi, waangalie watoto wako e Bwana, mabwana wamekunyoshea mikono yao. E Mfalme wa mbingu na nchi, ninaomba e Bwana wasaidie na kuwategemeza katika utumishi huu e Bwana ambao umewaitia e Bwana mabwana, sawa sawa na tulivyosikia. Bwana, unaweza kusema na mtoto mdogo na akakusikia, unaweza kusema na kijana akakusikia, unaweza kusema na baba na mama akakusikia. E Bwana, asante kwa ajili ya wake kwa waume walioko mahali hapa e Bwana mabwana, sifa na heshima e Mungu li hai Ni za kwako e Bwana. Paulo mtume akamwambia Timotheo, wala usiogope kushiriki taabu pamoja nami. E Mfalme wa mbingu na nchi, tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Bwana, taabu tukashiriki pamoja na wewe, maana kama tutateseka pamoja na wewe e Bwana Bwana, kwa hakika tutamiliki pamoja nao. Utuondolee hofu na mashaka e Bwana mabwana, utuondolee hali ya kuipenda dunia hii katika jina la Yesu, bali tukuamini wewe e Bwana mabwana, sawasawa na ulivyoahidi e Mfalme wa mbingu na nchi, maana kwako kuna thawabu e Bwana tukikutumikia katika jina la Yesu Kristo. Ufahamu e Bwana usiondoke kwa watumishi wako, maana umewaita wengine waimbaji, umewaita e Bwana wengine wako mahali hapa ni wahubiri, wengine umewaita watumishi e Bwana kwenye eneo la ndoa, wengine umewaita e Bwana mabwana katika nyanja mbalimbali, wengine e Bwana wanaweza kaonekana ni kama wanafanya kazi kwa jinsi ya mwili, lakini kwa hiyo e Bwana kazi yako inasimama. Wako hapa kina Bezaleli wa zamani hizi e Bwana, wote ni kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Asante kwa kuwapaka mafuta e Bwana mabwana, katika mwanzo huu tukaendelee katika utumishi huu e Bwana na kuzidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na heshima e Bwana mabwana, vyote ni vya kwako. Tunakutukuza, tunakubariki e Bwana, tunasema ndio kwako, tunasema ndio kwako. Asante e Bwana kwa ajili ya Jumapili hii, asante e Bwana kwa ajili ya ibada hii. Asante e Bwana kwa ajili ya kutupa siku hii, mfalme wa mbingu na nchi. Tumekuabudu, tumekutukuza, tumekuimbia, tumekutolea e Bwana mabwana, heshima hii yote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Utubariki tunapotoka, utubariki tunapoingia, utubariki tunapolala, utubariki tunapoamka, utubariki tunapotembea e Bwana, kila mahali baraka zako, baraka zako, baraka zako e Bwana, katika mwezi huu wa saba, baraka zako ndani ya wiki inalokuja, baraka zako kwa wanafunzi, baraka zako kwa wafanyabiashara, baraka zako kwa watumishi, baraka zako e Bwana ziwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Kwenye mipango tuliyo nayo, baraka zako e Bwana ziende pamoja na sisi. Huduma hii e Bwana ikazidi kusitawi sana na kuenda juu sana kwa wajenzi wote e Bwana, baraka zako ziwe juu yao, wafungulie madirisha na malango ya baraka, wapate kazi e Bwana ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii e Bwana mabwana, na walipwe vizuri e Bwana, ili e Bwana familia zao ziweze kunemeka sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. E Bwana, hata uturudishe tena kwenye Bible study sawa sawa na mapenzi yako, tukaendelee kujifunza e Bwana, na Jumapili tena uturudishe mahali hapa tukikuabudu wewe. Magonjwa na laana na mateso katika jina la Yesu si sehemu ya maisha yetu. Ukiwa na huzuni, machozi na limitation katika jina la Yesu si sehemu ya maisha yetu. Sisi ni wakusitawi tu e Bwana siku zote za maisha yetu katika jina la Yesu. Utuangazie nuru za uso wako e Bwana na kutubariki. Utuangazie nuru za uso wako kwa muda wa wiki nzima na kutubariki, na kutubariki, na kutubariki, na kutubariki, na kutubariki. Asante Yesu, umetubariki, umetuinua. Asante Yesu, umetupa amani. Asante Yesu, umetupa afya. Asante Yesu, umetupa chakula chetu cha kila siku, umetupa mavazi na makazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Sifa na heshima e Bwana Yesu, vyote ni vya kwako kwa ajili ya utumishi huu na huduma hii e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Bwana yuko pamoja na sisi.